Mtoto wa pasta.
She.
Hata si aongope tu Mungu.
Mary kuna vile nilipiga naye story kidogo pale, akaniambia alinunulia babake gari aina ya Toyota Vitz.
Gari gani? Gari gani?
Eh?
Gari gani? Gari gani?
Hauna gari?
Sasa hii mambo lini na wewe bado hatajua.
Mimi hata sijajua.
Na wewe unakaa karibu na mtoto, bana baada chunguza mtoto, unachunguza nani kwa hii nyumba? Sasa unachunguza mtoto msichana.
Wewe, usinilete.
Okay, sasa naona sasa.
Mtoto ni wangu mimi na wewe.
Nani wa kike? Kumbuka mtoto ni ya kike.
Na hata kama alikuwa Norway.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama BrightonTheePL. Thank you guys kwa kunifikisha pale 50,000 subscribers. We're just on our road to 100,000 subscribers. Make it happen kindly. Kama wewe ni returning subscriber, thank you so much. Na kama ume tune in for the very first time, tafadhali bonyeza hiyo alama ya kengele hapo na hiyo red button ya subscription, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ukiniona hapa leo mazingira yamebadilika, hapa si kwangu. Kuna historia ambayo inauma watu vichwa. Mafans wangu kweli wameniambia kwamba nifuatilie kutoka mwanzo hadi mwisho nisije nikayachia pale njiani, tujue mambo yanakuwa vipi. Ukiangalia hapa katika mkono wangu wa kulia niko na let me not say the name juu sijamjua vizuri. Nimefika hapa nikamwambia tafadhali anipe ruhusa tuongee naye kidogo ndo tujue mambo yatakuwa vipi. So acha nimkaribie kidogo hivi ndo at least sauti ishike vizuri ndo tujue inakuwa vipi. Okay, leo nataka nianze. Unajua tumezoea ile pale tukiwa kwa street tunakuja na ile design yetu ya mambo vipi bana, eh? Ndio sasa hatutaweka hayo mambo. Shikamoo.
Marhaba.
Sasa mimi naitwa BrightonTheePL. Nilikutafuta sana wewe na mume wako lakini sikuwapata. At least leo nimepata namba yenu pale na ilikuwa Sunday nikawapata kidogo. Sasa naomba ujiintroduce wewe ni nani ndo tujue vile kutakuwa.
Okay, mi naitwa Mama Mary. Kiniita hivyo niko tu sawa. Yeah.
Mama Mary.
Yeah.
Okay, like jina lako real ni gani?
Okay, naitwa Frida.
Unaitwa Frida.
Yeah.
Mamake Mary.
Yeah.
Sasa Mama Mary, kuna story fulani ambayo imekuwa ikitusumbua kidogo pale. Sijui kama wewe unapenda mambo na online nini nini.
Yeah.
Unaingianga online.
Mhm.
Sasa mbona hujafikia story yetu hapo inatusumbua akili?
Mhm. Okay, unaweza tu nielezea kiundani ili niweze kuelewa vizuri.
So kuna huyu msichana wako anaitwa Mary.
Yeah.
Mary amekuwa na changamoto mingi sana. I think kama sija confuse, Mary ni wako ambaye alikuwa Norway, sio?
Yeah.
Sasa kuna hii story.
Uh-huh.
Kwani umeshtuka?
Yeah.
Kuna hii story sasa imetufikia hapa. Like tulikuwa tumefanyia sanitization. Sanitization ni ile design fulani tunajaribu kuangalia kama ma couples ama watu ambao wana date kama wako loyal. Sasa tuka sanitize na chali yake pale, tukapata kuna vile ambavyo walikuwa wanadanganyana kwa mapenzi.
Wa.
Unajua Mary alikuwa na date ama alikuwa na mtu wake?
Hiyo sasa ndio maajabu sasa nasikia saa hizi.
Unajua Mary ako single?
'Cause mtoto wangu najua ako single, ako Norway, ako job, then alikuwa anasoma kidogo. So kitu ingine yoyote ile siwezi nikakwambia. Yeah.
Sasa hivi vile ako hapa sasa alikuja kutoka Norway, si ni kweli?
Yeah, alikuja.
Sasa hivi ako wapi?
Ako church.
Ako kanisani.
Mm.
So kuna vile ambavyo tumesikia story mengi, sijui babake yuko leo kweli?
Ako tu area, ako hapa.
Ako hapa ndani, naomba tafadhali umuite.
Eh. Baba Mary! Baba Mary!
Hey.
Eh.
Hey.
Alikuwa amelala.
Kuja.
Wah.
Oh.
Kwani kuna kitu gani unaleta? Oh, kuna mgeni. Habari ya kijana.
Salama sana.
Jana alikuwa na marara kidogo. Sasa nilikuwa nasikia usingizi.
Oh.
Kwani ulitoka kanisa saa ngapi? Tunakuja na bado hataongelesha mimi.
Ah, nilifika na nikafika na mgeni.
Unaona?
Mm.
Habari ya kijana.
Salama sana.
Kuna shida gani?
Mi naitwa Brighton.
Ama nani anaita? Oh, ehe.
Huwa nafanya show fulani pale online inajulikana kama Couple Loyalty Test.
Kitu gani? Akapo?
Couple, acha nisonge karibu kidogo.
Hiyo ni Kilengesa.
Inaitwa Couple Loyalty Test, yaani ni ile Ile yani ni mbinu fulani tunatumia kuangalia kama watu ambao wana date kama wako loyal to each other ama kuna mwingine pale anacheza mwingine kwa mapenzi.
Eh. Eh. Sasa na nani inacheza? Sasa wewe unataka kitu gani?
Sasa mimi nilikuwa nimesanitize msichana wako na chali yake.
Eh. Alikuwa na virus.
Si kazi.
Virus na udusa sanitizer na kurama nasema atanisaidia gani?
Oh, ile yani ya kuchunguza kama watu wanadanganyana kwa mapenzi ama kwa watu wako wanaaminiana kwa mapenzi yani.
Eh. Oh, kuangalia uaminifu.
Uaminifu hiyo.
Oh, hey. Sema.
Sasa tukaangalia tukapata ya kwamba kuna vile ambavyo walikuwa wanadanganyana kwa mapenzi.
Sasa msichana wangu nadanganya nani? Sasa msichana wangu bado olewa. Msichana wangu nafanya kazi. Nafanya kazi hii nje inaitwa namna gani?
Norway.
Hii naenda pande hiyo. Sasa naolewa na nani? Nani anadanganya ati na mapenzi tena? Mapenzi katoka kipande gani?
Yeye hajaolewa.
Bado. Bado sasa msichana ama naosa msichana bila kujua.
Hapana. Hata mimi nashtuka sasa.
Sasa nani anaoa? Ni wewe ama nani?
Si mimi ni ile yani alikuwa na mpenzi wake sasa boyfriend.
She. Sasa msichana anaolewa na bado hata ajua. Iko wapi? Yako wapi? Yako wapi msichana yenyewe?
Mamaka ameniambia ako kanisani sasa hivi, mimi sijajua, nilitafuta hii namba yenu pale. Baada ya kufanya hiyo kitu kuna zile drama ambazo zimehappen pale kidogo kidogo. Unaona ya kwamba walipigana. Ulijua kama walipigana?
Majero na bado jua kitu kama hiyo. Wanapigania, anapigana na namni.
Wa?
Msichana anakuja na anajenga ile shamba ananunua pale, amejenga nyumba anafika nusu. Msichana sijui nini ingine bado anasema pesa analeta. Shamba amenunua anajenga nyumba nusu. Lakini bado maliza na haja bado leta mtu anasema ati naolewa na nani?
Hajamaliza nyumba. Sasa nasikia kuna majamaa wawili hapo, boyfriends kuna wawili. Mmoja ni
Tena mbili.
Hey!
Kwani nakuwa ng'ombe ya kike?
Hey!
Mmoja ni askari, mwingine ni mwanafunzi na mwingine ni hustler.
She.
Tulipofuatilia pale ndani kidogo, tuliambiwa ya kwamba huyo mwanafunzi yeye ndo anamlipianga school fees.
Hii tunamaliza hii.
Huh?
Ametumia more than 400,000 kumlipia school fees.
She, mtoto wangu nasomeshwa na mtoto mwingine. Sasa mtoto wangu nasomeshwa na mtoto mwingine.
Yeye ndo anamsomesha sasa, ndo anamshughulikia karo.
Msichana wako ndiye anasomeshana.
Ama anasomeshana. Sasa yeye ndiye mzazi ya hiyo kijana.
Ni kama hiyo sasa.
Hey.
She.
Na juzi tulimwitisha pesa hapa akasema nini? Hakuna pesa. Unakumbuka tukijenga madhabahu ya kanisa?
Iye.
Alisema aje?
Bado pesa apata. Na bado na mjengo anasimamisha.
Na ako na pesa ya
Alafu na huyo mwingine, kijana mwingine huyo sasa hustler, alisema wakati alikuwa Norway alikuwa anamtumia pesa ya upkeep ambayo ni 50,000 per month.
Iye. Iye.
Hey!
Na kweli
Anatuma pesa.
Wah!
tulifuatilia huyo kijana mwingine anaitwa Sailo, akakubali kweli alikuwa anatumiwa 50,000 per month.
Yaani anatuma 50,000 kila mwezi kwa kijana.
Na hata rent haizi lipa yake, akae nyumba yake peke yake.
Mnakaa pamoja na yeye.
Bado anaishi hapa tu kwa nyumba yangu.
Sasa naulizi, hii ndilo inaanza hii mambo lini na wewe bado hatajua.
Mimi hata sijajua.
Na wewe unaona karibu na mtoto, bado chunguza mtoto, unachunguza nani kwa hii nyumba? Sasa unachunguza mtoto msichana.
Wewe, usiniletee.
Okay, sasa naona sasa.
Mtoto ni wangu mimi na wewe.
Nani wa kike? Kumbuka mtoto ni ya kike.
Na hata kama alikuwa Norway, huko nilikuwa na yeye.
Huwezi chunguza.
Sasa nichunguze na nini?
Sasa kijana ni nini ingine sasa ingine sijui.
Hey!
Sasa na huyo askari yeye ndo aliyefanya connection ndo akaingia kazini.
Ya alifanya nini?
Yaani yeye ndo alishughulika. Kuna hizo vitu wanaitanga Kenya bila connection. Sijui kama mnanielewa.
Na kupata.
Naye pia alitumia pesa hapo zaidi ya 400,000 ndo akaingia kazini.
Oh, yeye ndio alifanya msichana aingie kazi. Na mbona alituambia alipata scholarship sijui nini?
Si yeye alifanya msichana akaingia kazi. Msichana sasa ndo alimfanya akaingia kazi.
Oh, huyo jamaa sasa.
Kuwa askari sasa.
Okay.
Sasa anaenda akalipa askari aingie kazi ya askari.
Hey. Na si tuko na milionea kwa nyumba na hatujui. Wonders shall never end. Jesus Christ. What?
She.
Kwa kweli walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Mama Medi.
Sasa hii sijui.
Hii msichana iko wapi? Umeacha kanisani na nani?
Ako kanisani sasa, hata sijui ako kwa hao maboyfriend wake wote ama ako wapi sasa.
Nyinyi hamjui kama kweli ako na jamaa mwenye ana date.
Hakuna kitu yenye tunajua hata kidogo hata. Yeye ni ule mtu tu akifika au sijui nini fa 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 hizo ma English sijui nini.
Unajua msichana anaongea Kiingereza. Kiingereza inaitwa Kiingereza.
Na wewe utaniaibisha ni Kiingereza.
Kiingereza eh.
Kiingereza hiyo anaongea Kiingereza, hiyo Kiingereza. Sasa nashindwa, unajua na mara mingi hii lugha yake ni ngumu sana mpaka nafunga mapua nasikia kama nafunga na ndani.
Wakati anaongea.
Sielewi chochote.
Sasa yeye mwenyewe alisema ya kwamba nyinyi mnajua kuwa ako na boyfriend na huyo boyfriend yake mnamjua vizuri, ako second year, ako university.
Mayero. Nani?
Ah?
University gani?
Mwenye anasomesha.
Hiyo ni yake peke yake. Mimi mamake hakuna kitu yenye najua hata. Hakuna, na hata yeye mwenyewe ni mtu ako na siri, hata serikali kwa afadhali.
We?
Haezi sema chochote kile. Sasa mtu kama huyu utadili aje na yeye na uko na yeye na mtoto wako? Wacha tu atafika hapa anipate.
We?
Sasa inabidi unasuluhisha hiyo maneno kabla mimi sijakasirika.
Nimekuambia atafika hapa.
Juu nitakatakata kipande moja ingine na ingine nitaweka kwa gunia.
Atafika hapa anielewe.
Ye.
Atafika hapa ajue mimi ni nani.
We? Sasa hivyo ndo mambo yalivyo.
Okay.
Vile nilikuwa nimefanya hiyo show ama kusanitize, watu wengi wamesuggest tafuteni wazazi wa huyo mwanadada, muwalete pamoja, mkae chini muongee na wazazi wake.
Hata nashangaa tunaongea nini.
Itabidi unatafuta msichana wako, unaongea na yeye vizuri. Mimi mambo ya kwenda kwa aibu aibu, mimi ni mchungaji. Sitaenda madhabahuni kule hivi.
Na ataenda tu apate mimba na huko na tutajua ni ya nani. Sasa umesikia wa kwanza, askari, sijui watatu, wewe unahesabu wawili.
Sasa na vijana wawili. Ni tatu.
Na kuna watatu eh.
Sasa akipata mimba tutajua ni ya nani? Hey.
Naona mtanitia aibu kwa hii kijiji.
Na wewe uache kutushindia hapo ukisema ni mimi.
Sasa ni msichana yako.
Si hata wewe ni babake.
Mtoto ni ya nani? Wewe msichana, wewe ni msichana ni ya kike. Wewe unafaa kuwa unashughulika na yeye. Nitashughulika na vijana ama nitashughulika na wasichana?
Si uchukue kiboko ugonge basi.
Nitagonga.
Chapa yeye, tuanga yeye.
Hata mnaharibu usingizi yangu.
We, Baba Mary, naomba tafadhali kama unaweza niruhusu.
Kijana, asante sana, asante sana. Nitatwanga hiki, ngoja, ngoja, hata yote mbili nitarudisha kwao.
Ah?
Eh?
Kuna mambo mengi hapa nilikuwa nataka kuzungumza nanyi, lakini sijui kama utanipa wakati pale ukae kidogo tuongee tu at least tuone kama tunaweza kuja na suluhisho ambayo inaweza tusaidia.
Nimekasirika. Nimekasirika kijana. Msichana analea mtoto na
Ako na pesa za kuharibu. Hey.
harakisha.
Mary, Mary.
Sasa huyo msichana wako Mary alisema wewe mwenyewe, wewe babake.
Eh? Eh? Eh?
Hata kwanza sijajua jina, nilisikia mpenzi wako hapa ndo anaitwa Freda.
Naitwa Lemayan.
Unaitwa Lemayan.
Eh?
Oh, sasa alisema babake anajua mfalme. Huyo chali yake mwenye anaitwa mfalme anamjua unamjua vizuri. Mshipatana mkongea na yeye, ukamjua sasa yeye ndo atakuja kuoa Mary.
Anaitwa kitu gani?
Anaitwa mfalme.
Wa nchi gani?
As in ni jina lake tu.
Anaitwa mfalme. Mimi nakutana na mfalme gani? Nakwambia msichana bado leta yoyote nyumbani. Najua tu mtoto ni mtoto tu. Na bado sasa mtoto bado.
Wa?
Kama ashaolewa mimi bado jua. Mamake bado jua. Kama anajua mimi sijui.
Oh, Mary. Wewe hamna siku ambayo ushaipatana na mfalme?
Mfalme sasa ndio nani sasa? Unasikia hata mimi.
Huyo mpenzi wa Mary sasa.
Hai, wa.
Eh?
Mimi hakuna mtu mwenye najua.
We?
Sasa wewe ndio utatuambia venye kutaenda juu sasa si, hata sisi sasa unajua hatujui kitu chochote kile.
Kama unajua kijana hii mahali inaishi, hii inaitwa kitu gani mfalme?
Labda hata yeye tumuone.
Unajua mahali iko, analetea mimi.
Mfalme anaweza mtafuta na anaweza kuja.
Eh?
Juu alikuwa ameniambia mnajuana.
Anajua mimi.
Anakujua wewe.
Na wewe
Eh?
ina uwezekano unajua hii story kama mfalme anakujua.
Leta hiyo kijana. Mimi bado jua yoyote. Wewe nashinda kila siku kanisani. Leo ndio sijaenda kanisani. Leo najua mfalme mtu mgani hiyo, mtu mfalme mgani?
Ah, wewe ni pastor?
Eh?
We?
Wacha tu nipate tu mnajuana tu hivi na niko hapa tu na sijui.
Wewe ongea tu chenye unataka kusema.
Ndio utajua uchungu wangu wa mtoto nilienda Pumwani peke yangu wewe.
Tafuta kisichana yako leta hapa. Wewe umeacha kanisani.
Ako kanisani hata ako karibu kufika hata masaa ndio hiyo.
Anakaribia.
Yeah.
Sie.
Sasa hebu niwaulize maswali ya ndani kidogo pale, msije mkasikia vibaya ama mkae na hisia mbaya, mseme kwani kijana amekuja kuwachunguza. Najua ni kusaidiana, si ni kweli? Kama singekuja hapa ni nyamazie story, ingekuja labda mshtukie pale mbeleni na kuja ku affect. At least unajua mmejua mapema, solution inaweza patikana kwa njia ambayo ni mbadala zaidi, si ni kweli? So Mary wakati alikuwa Norway alikuwa anawasaidia nyinyi?
Anasaidia. Ukiangalia hii nyumba inakaa ya wazazi wako na mtoto wako Norway. Hebu iangalie vizuri. Hata ukiangalia tu.
Director Levin, mimi naona nyumba iko sawa, ama nyumba ya mtu ambaye ako Norway inafaa kukaa aje?
Yeah. Hebu iangalie. Hii ni effort ya my husband. Sawa sawa.
Kila kitu hapa ndani ni effort ya bwanako.
Yeah, yeye isipokuwa kwa kicheka Kenya alinunua na akajenga nyumba kuo tata si nusu. Nothing else.
Hajamalizia hiyo nyumba.
Hata hakuna kitu yenye.
Na amekaa miaka 4 pale Norway.
Yeah. Na ninashangaa. Okay, ye ni ule mtu tu ukimwambia, oh sijui fanya hivi. Atakwambia tu hakuna pesa. Kumbe kuna wale anatolea kiroho safi.
Na mimi nashuhudia yeye kama mtoto. Akasema, "Daddy, sasa nanunua ile shamba ndogo, naanza kujenga polepole." Akajenga nyumba anafika hata sijui ni kwa kitu gani inaitwa dirisha hapa chini kidogo hivi.
Chini ya dirisha hapo.
Chini kidogo tu hivi.
Hiyo ni quarter, si ndio? Hiyo inaweza kuwa quarter hivi.
Shamba nanunua, msichana naenda nasema oh. Msichana nalalamika oh. Ambia bana, hata kukusanya pesa yako vizuri, wewe utakuja kujenga kitu ya maana, hata utakuja kununua hata nyumba nzuri, wewe unaweza jiishi pale. Najua kumbe vijana anaenda kulea vijana wengine, anaenda
Well, guys, it's very astonishing kusikia kwamba jamani Mary aliyekuwa Norway hakuwa anasaidia wazazi wake, na pale jana alisema ya kwamba alikuwa anashughulikia yule kijana mwingine anaitwa Sailo na pesa ya upkeep ambayo ni 50,000. 50,000. We? 50,000. Na nyinyi mnasema kwamba hajawahi shughulika kitu chochote.
50,000, 50,000.
Yaani huyo aezi wacha hata saa hizi aezi. Na sisi huwa tunajaribu juu chini kuona tu tunajenga maisha yake ya kesho.
Sasa inakuwa mtoto haramu.
Then my husband here anajaribu at least tunakula, analipa rent and all that, anang'ang'ana. Unajua saa zingine si haifai uingilie maisha ya mtoto sana.
Yani kweli.
Kama yeye mwenyewe tunaona ako hivyo, tuna okay, me in my mind ni ile labda anataka kutengeneza maisha yake ya baadaye. Unajua ukisomesha mtoto hautarajii eti saa zote anakupea
Hata analipa wewe, hata anasaidia,
Akusaidie sana. Yeah.
anakusaidia.
anasaidia kama anaiko na uwezo anasaidia mimi.
Yeah. Lakini kama hakuna, still unamwachilia. Anafanya tu, that's why tukampea freedom ya kufanya venye tu anataka. Hatupendi sana kumpush.
Sasa vile anataka sasa niyo analisha ingine.
Sasa hiyo ndio shida.
Anasomesha ingine.
Ndio hiyo.
Ana ako na vijana mbili.
We tatu
Watatu.
Tatu.
unahesabu vibaya.
Mmoja ni askari, mwingine mwanafunzi, mwingine ni hustler. So it's like Mary anakuanga na pesa lakini asaidie wazazi jamani.
Anasomesha mmoja, mwingine amemweka Wah, imekuwa ngumu.
Mary kuna vile nilipiga naye story kidogo pale, akaniambia alinunulia babake gari aina ya Toyota Vitz.
Gari gani? Gari gani? Gari gani? Gari gani?
Hauna gari? Si alisema Levin, director, I think ulikuwa pale tukipiga story kumuuliza pale nyuma ya kamera tukamuuliza, sasa vile unasaidia vijana hivi, uko na wazazi? Akasema, yaani kuna wazazi wote wawili. Babangu nimembaia Vitz.
Lakini gari gani?
Hivyo ndo alisema.
Gari gani? Mimi hapana najua kuendesha gari. Naendesha na nini?
Mnafanya tu nicheke kwa matanga haki.
Mimi hapana naendesha gari.
Surely sincerely speaking.
We?
She.
Hey.
Mimi naendesha gari wapi? Mimi natembea vizuri, natembea mimi ama nachukua hii inaitwa nachukua.
Ama wewe kuna gari. Wewe inawezekana maybe kuna gari ulinunuliwa na mimi sikujua.
Director ongea na huyo.
Ama shindwa ananunua gari gani? Ama ananunulia kijana ingine gari, wanasema ni mimi. Ama anakuwa babake mwingine.
Babake basi Mama Mary tuambie, Mary ako na baba wangapi?
Babake ndio huyu hapa.
Sasa ananunulia baba mgani gari?
Hey.
Hauna gari, hajui kuendesha gari.
Sina gari. Sijui kuendesha gari, maana nasoma gari gani?
Jamani, swali ni kwamba Toyota Vitz iko wapi? Sasa ni ngumu sana jamani kusikia kwamba Mary anadanganya kwamba anasaidia wazazi wake, babake ako na gari. Babake ndo huyo hapa, nimepatana naye face to face. We're just one on one conversation, eh?
Yaani hata ndito nadanganya. Ndito.
Mtoto wa pasta.
She.
Hata si aongope tu Mungu.
Yaani ndio nanunua baba ingine gari.
Ah? Baba ingine gani wewe?
Sasa na kama anasema kijana anakuja na wewe unasema ananunua baba yake gari.
Hivyo ndo alisema babake ako na gari aina ya Vitz Toyota.
Sasa ni baba gani?
Unajua chenye nataka sasa ni huyo Mary ndio sasa nangoja afike hapa.
Sasa haya swali kitu ingine hapa ni kwamba najua kuna vile yani aliniambia nyinyi anawasaidia sana.
Ayajibu maswali yote.
Sasa ndio maana nataka nijue kweli anawasaidia.
Hiyo umeambiwa, nadhani hiyo kitu ushaambiwa na mama.
Alisema pia
Kila kitu kwa nyumba mimi nagharamika. Hata toto yenyewe nasaidia ile naweza. Unaona? Hakuna pesa yake mimi nataka kutoa kwake. Niliambia yeye atanunua, akaniambia natanunua kiwanja ile nasema ile ananunua kule chini. Akajenga nyumba kafika nusu. Sasa kitu kingine gani anasaidia?
Sasa Mama Mary aliniambia pia amekujengea room 16
Hey.
hapa Mlolongo za rent houses, eh? Wewe ndo unashughulikia kila kitu, wewe ndo una manage. Hivyo ndo alikuwa ananielezea.
We, sasa uongo kama hizo. Sijui kama najenga wewe,
Mama Mary, kweli hauna
Yaani
hujajua.
nyumba? Hizo rent houses.
unajua hata mimi nashindwa sasa nitasema. Ushasikia tu unataka kulipuka lakini hujui utalipukia wapi.
We kijana, hakuna shilingi hata moja ya msichana wangu natumika kwa nyumba. Unanisikiliza?
Nakusikiliza vizuri.
Hakuna shilingi ya msichana wangu natumika kwa nyumba yangu. Pesa yake ni yake. Sawa? Pesa hii nyumba hiyo yenye inatumika kwa nyumba hii ni yangu. Msichana ni yangu. Pesa yake ni yake.
We?
Na afanye mambo yake vile anataka.
Mbona sasa huyu msichana anasema hivi basi? Ama ni ile ameona aibu ametumia pesa vibaya kwa wanaume pale nje.
Sawa? Sasa kama naona aibu, nataka kuja anaambia wazazi yake, ndadi mami nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani. Tunakubaliana. Lakini sasa kama nanda natafuta ingine tatu. Sasa zote napeleka wapi?
We?
Tatu napeleka wapi?
Basi hapa kuna mlima. I wish tungempata Mary.
Hata kwa karibu kufika.
Ako karibu kufika. Itakuwa ni poa tuongee tukiwa pamoja.
Kwani mimi niko na mama yake tatu? Hii ndio nakuja kuleta aibu sana.
Hata ashakuaibisha. Kwani kuna aibu ingine inazidi hiyo?
Inaleta hata saibisha mimi.
Na unasimama
Hii
Sasa Mama Mary.
unatoka.
itabidi utapeleka kwa nyanya yake. Sitakai ai.
Mama Mary, sasa unaona solution ni gani?
Ah.
Solution, kitu cha kwanza nataka Mary mwenyewe kwanza afike.
Hii ndio ninamaliza mimi.
Sijui nitachapa yeye, sijui hata sijui nitampeleka wapi.
We?
Ushasikia ni kama unashika tu mtoto kule tu na meno hata sijui ni nyonge, sijui nipeleke wapi ama tu nigonge tu kichwa tu nizike tu kesho. Juu hiyo yote ni aibu.
Kama ukugonga kitambo utagonga leo.
Hey.
Unajua ni mtoto ya kike peke yake.
Lakini pole kwa hayo mama na baba Mary. Unajua msije mkaniona vibaya labda. Unajua mimi nimewasaidia pale vitu ambavyo mko mnajua. Pesa ya Mary imekuwa ikienda basi kwa wanaume. Hao mavijana wake, wapenzi wake pale.
Ama leo hii atoke kwa hii nyumba yangu aende kwa hao mavijana. Juu sasa yeye hapa asaidii na kitu.
We?
Akikaa tu kwa kiti ni TikTok, sijui Twitter, sijui nini nini 24/7, laptop.
Kama ndito ishakuwa kubwa, aseme akuje aseme kama ameshakuwa mkubwa aende alete mchumba ile nataka kuleta. Sisi tunaolesha yeye. Ama namna gani?
Ni ukweli, lakini sasa kwa nini anaficha?
Sasa sijui anaficha mpaka lini?
Sasa kuna kitu moja pia hamjui.
Eh?
Mary basi kuna nyumba ingine ako nayo ambayo amerent kisirisiri hamjui.
Eh?
Kuna nyakati zingine alalangi hapa, si ni kweli? Yeye anawaambianga aje akitoka hapa labda.
Si anasema anaenda kwa mabeshte zake. Huwezi nyima yeah.
Na yeye ni mtu mkubwa amefikisha 18 years, unajua uwezo ukammonta sana.
Yeye hata sikataza.
Huwezi shindia ukiambia mtoto wewe sijui, mradi tu unamwambia tu usiende place mbaya, usifanye kitu kibaya, vitu kama hizo, na unamwachilia tu anaenda.
Hapana usiende.
Sasa Mary, huyo kijana mwenye anaita mfalme, wamekuwa wakiishi na yeye kwa nyumba moja.
Eh?
One bedroom.
Ai.
Lakini sijui walikuwa wamerentisha wapi. Labda akikuja hapa vile umetoka umesema akitoka kanisani ndo tutajua.
Kama tuseme msichana amejiolesha yeye mwenyewe.
Ni kama tu amejiolesha huyo huyo kweli. Kama unaita hivyo.
Aka
Unaita kujiolesha.
hiyo kitu kama hiyo.
Hiyo ni kama.
Kama ajiolesha yeye mwenyewe. Sasa nakapeleka mahali kwa nani?
Sasa hapo sijajua. Mimi nilisikia wanaishi pamoja, walikuwa wanaishi pamoja. Vile unaishi wewe na mpenzi wako hapa.
Kama nani? Kama nani? Unajua hey, hii ndito imeleta shida hii ndito.
Eh?
Hapa sasa kuna shida kubwa.
Hii ndito.
Na ninashangaa kutaendaje. Juu Mary mwenyewe si mtu wa kusaidika. Juu haezi kaa chini aongee na mtu. Sasa hiyo ndio shida yake ile kubwa.
Baba Mary naona ako na stress jamani. Ladies and gentlemen, nimefika hapa penye nimekaa kwa nyumba ya mamake Mary.
Ama nyumba ya babake Mary. Niko hapa sasa hivi najaribu kupiga nao gumzo, tupate kujua kweli ujanja uko wapi, ukweli uko wapi. Mary kana kwamba vile ambavyo nimesoma historia yake kwamba ni mwanadada mwingine mjanja zaidi ya zaidi. Juu anasema anasaidia wazazi wake hapa nini nini, amewajengea nyumba, babake amemnunulia gari aina ya Vitz. Babake amesema hajui kuendesha gari, mamake hana nyumba, hizo rental houses ambazo amesema we. So unajua hii kitu inaanza kuchanganya sana. Sijui sasa tuombe Maulana asaidie hii kitu iendelee, tujue kama itakuwa vipi juu Mary ako njiani kutoka kanisani. Leo ni Sunday guys. Tunangoja sana kwa hamu na gamu. Afike hapa, lakini akijua niko hapa, unajua anaweza ogopa kukuja, manake vitu ambavyo amesema mengi ni za kudanganya.
Sasa unajua ajui kama uko hapa. Hiyo ndio uzuri sasa.
Ajui kama niko hapa. Viatu zangu ziko huko nje. Hebu nishikie hivi nitoe viatu. Juu umesema ako karibu kufika, viatu zangu akijua atasema mambo itakuwa mbaya. Acha niziweke hapa. Acha niziekelee hapa. Alafu tajua ni aje. At least hapo ziko fiti. Juu definitely tumekaa na yeye na hizo viatu ndo napenda kuvalia, unajua hatujaomoka tunao viatu zingine pale. We. So Baba Mary, usiwe mwenye hasira. For instance, Mary akifika hapa utamuongelesha vizuri kweli.
Unajua kitu inauma sana.
Juu pia naona anakudanganyishia hizo vitu zingine ni mbaya sana.
Mtoto unalea kutoka kwa chini kidogo, ka kitu kidogo tu mpaka anakuwa na ni msichana wa kipekee. Unasoni unaweza sikia namna gani mtoto yako mmoja tu unadanganya na anatembea na kila mwanaume.
Hamna watoto wengine, ni yeye peke yake.
Hii ya kike peke yake. Niko na kijana ingine moja, lakini hii ndiyo ya kike peke yake.
Oh, we? Huyo ndugu yake anasoma.
Hii kitu inauma sana.
Huyo ndugu yake anasoma.
Bado nasoma, nasomesha yote.
Ako high school.
Eh.
Kuna vile ambavyo anawapiga support like kumsaidia kusoma ni nini kama school fees hapa.
Mimi nasema hapa nataka pesa ya kijana msichana hii yangu. Afanye mambo yake. Sasa nasomesha hii ingine bado. Eh.
We, hebu nisikie anasemaje huyu kidogo tu. Hello. Yes.
Hey, hey, hey.
Niko live on camera, ngoja nimalize alafu nitakupigia baadaye. Aya. Sasa hii story ni ngumu, unaona inauma wazazi, hata mimi mwenyewe imeniuma.
Eh.
Unajua mtu ambaye anakuwekelea story ni kitu ambacho ni kibaya tena zaidi.